Disemba 9, 1961 ilimwagwa furaha, kelele na pumzi zilishushwa, kwani ndiyo siku ambayo babu yangu na bibi zetu walipata uhuru wa taifa letu. Miaka 59 tumezungumzia uhuru wa taifa letu na bendera ya taifa mlimani Kilimanjaro. Mimi leo nitazungumzia uhuru wa milima ya Kilimanjaro iliyoendelea kuzaliwa baada ya uhuru. Si mlima ule wenye barafu, ila akili yangu na yako. Wewe upo huru? Najua umesema ndiyo, kwa sababu kule Moshi, Kilimanjaro, bendera ya uhuru ilisimikwa. Inawezekana unaiona Tanzania ngumu na mbaya kwa sababu Kilimanjaro ya kichwani kwako haina bendera ya uhuru. Kama haya yafuatayo yanakukabili, basi endelea kupaza sauti uupate uhuru wako binafsi na nafsi yako. Kama unaamini mkono mtupu haulambwi na umelazimika kutoa kwanza vyako ndipo uhudumiwe, haijalishi ni muda wako, ngono, pesa au maisha yako au ya mwingine, ndipo ufanikiwe, basi wewe bado ni mtumwa. Endelea kuusaka uhuru. Kama ukisikia neno rushwa unajisikia raha moyoni, mithili ya mlimbwende kusifiwa hakuna mwingine zaidi yake, basi endelea kufurahia matunda ya rushwa. Daima utaamini wewe ndiyo mjanja. Usisahau kuwa mlima Kilimanjaro wa kichwani kwako bendera yake haijawekwa. Haujui thamani yako. Ikiwa mpaka sasa umeacha kufanya jambo unaloweza kulifanya na umefuata kile wengi wanachokifanya, wahi mlima Kilimanjaro kuiweka bendera yako. Kama bado una mawazo ya kupata kipande kikubwa cha ardhi, usitoe kodi wala kushiriki maendeleo ya serikali yako kwa sababu baba yako ni mwenyekiti wa kijiji, mbunge au rais, basi kuna uvamizi mlimani Kilimanjaro. Wahi na jeshi, kafanye mapinduzi, kaiweke bendera ya uhuru wa akili yako. Kama ulipofanikiwa kununua baiskeli uliacha kusalimia jirani, ulipopata genge la nyanya 5 na bamia 3 uliacha kuhudhuria katika nyumba za ibada, na uliponunua gari ulikosa thamani ya waenda kwa miguu, ukawamwagia tope na honi zisizo na lazima, basi Kilimanjaro yako bendera yake imeibwa. Jitoe muhanga ukaikomboe. Kama kila anayekuja maishani mwako kukuhitaji msaada, basi unamwona maskini, unamnanga, mwisho unamtaka kuone Mungu mtu wake. Ama kweli bendera yako ya uhuru imefichwa kabatini. Kilimanjaro yako haina hata mlingoti. Ukiona maishani mwako hauwezi kutoa bure, lazima utumikiwe, kila kitu kiwe kwa faida yako, ukiamini hautapata matatizo, ukajiona mwenye haki. Akilini kwako kunahitajika aje mzee Kinjekitile Ngwale, msaidiane kuuondoa ukaburu wa Afrika Kusini. Kama umesoma, elimu yako kubwa, haijalishi diploma au degree, ila upo mahali fulani hata GPS haiwezi kukupata. Umebweteka ukilalama hakuna ajira, uonao ni utumwa mwingine. Kutwa kucha kuivamia mitandao, kukisema chama tawala kuwa hakitoi ajira, mara kimebania pesa. Hizo pesa za MB, nunua mayai, uza upate faida. Ndugu, na kusihi leo, usitafute pesa, bali pesa ni zawadi baada ya kutatua tatizo la mtu. Ikiwa pamoja na elimu yako hauyaoni matatizo ya watu wanaokuzunguka ukayatatua wao wakupe pesa, basi jua kwenye Kilimanjaro yako inapepezwa bendera ya kikabila isiyo na nchi yoyote. Amka toka usingizini. Kama mpaka sasa unamnyima mwanao haki ya kumjua baba yake kwa sababu ya ugomvi wenu wa kabla yake kuzaliwa, au umezuilia huduma za kifamilia kwa wanao kwa sababu ya matatizo ya ndoa yenu, mpendwa, tafuta bendera ya uhuru wako. Bado upo utumwani, kwa sababu huo uzao utahitaji malezi bora. Haijalishi mliomzaa mnapitia yapi. Iweni na mipaka katika chuki zenu. Ila uliyekataa mtoto ukiamini utakwenda kumchukua akikua, basi inawezekana bendera ya uhuru wako, basi inawezekana bendera ya uhuru wa akili yako hata fundi amekosa rangi zake, au bendera yako ni ya ughaibuni kusikokaliwa na watu. Unapotaka kutoka kwenye utumwa ukitafuta uhuru, usisahau mtumwa ukitaka uhuru lazima upate maumivu. Na hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili itakujia. Ni mimi Hezekia Mtia Moyo, sauti ya upendo toka nyanda za juu kusini, Kamwene Mlamwike.
Oh, kama